Simamia sheria 17 za mchezo huu. Kisimama hapo Nyima Nogua kwa upande wa Rivers na Bakari Nondo Mwamnyeto kwa upande wa Yanga. Pia mashabiki bado wanaingia uwanjani kisubiri filimbi ya mwamuzi Redwan Jied, lakini nikwambie huu ni mchezo wa nne kwa mwamuzi huyu kukutana na wananchi. Mchezo tayari umekwisha anza. Jina langu ni Ayubu Hinjo, tutakuwa wote mpaka mwisho wa mchezo. Ibrahim Abdullah nyanyua ule mpira juu, wanakataa, wana control mali Rivers, peleka katikati ya kiwanja, mpira ambao anakwenda control tena Faruk, napita nao na kwenda chini. Haya, Morris piga mpira chini chini ya control Dr. Ali Daucho. Mali kwenye maya ya wananchi, anaondosha Kibwana Shomari. Ngoma iko juu, inaondolewa tena Morris Aucho naondoa mali, bado ana control tena Rivers. Anashusha mpira katikati kwa Anthony. Arejeshwa tena kwa Anthony kutoka kwa Emmanuel. Emmanuel Ampia. Ampia rejesha mpira chini kwa Anthony. Shindwa kupita, anaambiwa aendelee. Alitegemea, anakiwa tena Joseph. Amekomaa, anaingia kwenye eneo la hatari. Joseph weka vipasi ndani kule, mpira na ambiwa ilikuwa offside. Alijaribu kuivuruga safu ya ulinzi wa wananchi. Alichekecha kweli kweli, lakini mpira ambao aliweka ule haukutumiwa vyema na Emmanuel Madu. Kwenye nafasi nzuri inatengwa Clement Mzize, off target, goal kick kwa nafasi yake hii kuandika bao la kwanza kwa wananchi, lakini anashindwa kufanya hivyo. Clement Mzize katika eneo zuri, anapokea pasi nzuri ya Fiston Mayele. Aucho sehemu salama kwake ni kwa Jigi Jara na Ibrahim Abdullah Mudathir Ibrahim Bakari Nondo. Pasipo pressure yote wananchi wanacheza kwenye eneo lao. Ibrahim Abdullah Mudathir Yahya Abbas Mzize cheza na Dr. Khalid Aucho. Imevushwa pasi ndefu inafika kwa Kibwana Shomari, anaambia no offside. Kibwana kwenye nafasi nzuri anaingia. Haya, Clement Mzize off target. Alianzisha Kibwana Shomari, mpira ambao ulikaa vyema kwa Clement Mzize, ilijaa ile, lakini kipimo kimezidi, maji yamezidi unga. Mari. Haya, Stefan chonganisha kona ndani kwenda kule ndani, chonganisha, inaondolewa tena. Ibrahim Abdullah anakataa na kupeleka mpira mbali, inaambiwa ni foul imefanyika. Imefanyika foul moja wachezaji wa Yanga. Hii ndio nafasi ambayo mlinda mlango aliiona Victor Sochima, mpira ambao alipitishiwa Fiston Mayele, ile cross ambayo aliipiga ilishia kwenye mikono ya mlinda mlango Victor. Lakini hii ni sehemu ya shambulizi ambalo lilikufa katika mikono pia ya Victor Sochima. Moja ya nafasi bora kabisa katika mchezo huu kutoka kwa Yanga ni hii ya Clement Mzize ambaye aliachia bakora, lakini ngoma ikapita juu ya lango. Goal kick.
Huo mpira kipa wa Rivers Ngweni Ndasi ndio anaomiliki hivi sasa. Kibwana Shomari anatoa mpira nje. So katikati ya wachezaji watatu wa Rivers anapita Fiston Mayele anawekwa chini, ni foul. Hakuona cha kufanya kingine Ngweni Ndasi zaidi ya kuicheza foul kwa Fiston Mayele, mchezaji ambaye amekuwa na accuracy nzuri sana ya kufunga mabao, lakini ya kutengeneza mabao pia. Alikuwa kwenye mwendo Fisto, hakuwa na kingine zaidi ya kuvuta jezi ile. Anthony Azizi, mwamuzi anahesabu zile hatua 10 za ukuta kwenda kuwekwa, na mbio ngoma iwekwe hapo. Tayari imekwisha wekwa, ni Stefan ama Mudathir. Haya, Stefan Aziz kaa vyema na kupangua mlinda mlango. Bila bila si wananchi wala Rivers, lakini mpira utaelekezwa lango la wananchi, ikiwa ameutenga kazi Godswill. Anazungusha kule mpira ndani kwenye hatari, unaondolewa, anakataa Khalid Aucho, anazunguka pale pale Akwa anaondoa Fisto, naambiwa ni nini? Foul. Naambiwa ni foul. Vagaa, hata hivyo ni mpira tayari ushawekwa. Ibrahim Abdullah, Stefan Aziz na Mudathir Yahya wapo nyuma ya mpira. Haya, Stefan Aziz Ki juu ni Vagaa, hata hivyo ni mpira tayari ushawekwa. Ibrahim Abdullah, Stefan Aziz na Mudathir Yahya wapo nyuma ya mpira. Haya, Stefan Aziz Ki juu ni Morrison anatoka Stefan Aziz Ki na kumpisha Bernard Morrison. Anahitaji mchezaji ambaye anaweza kuifungua vizuri safu ya ulinzi ya Rivers United. Morrison ni mmoja wa wachezaji wenye uwezo huo. Subiri kuona kwa dakika hizi 12 atakwenda kufanya kitu gani. Baka anasukumwa na Nyima Mwagua. Haya, Fiston Mayele anapita na huo mpira, amezungukwa na wachezaji wa Rivers United, anatafuta njia, cheza na Mudathir, kamata mlinda mlango, muda bado. Haya, anajaribu Morris ule mpira ambao anababatiza na kutoka nje, ni kona. Anaingia Zawadi Mauya, anachukua tena mpira Michelle Williams. Mudathir haya anapita na boli. Haya, Mudathir tafuta msaada pa kucheza, cheza kwa Jezi Ducapel Moloko. Dakika za usiku kabisa, mpira unachengwa kwa Mudathir ambaye anakwenda chini, ni foul. Marumo Gallants ya Afrika Kusini wanatazama sasa mchezo kujua ni nani ambaye atacheza naye hatua ya nusu fainali. Lakini pia hata pitia ZBC tu wema unaoendelea, dua ni nyingi kweli kweli za wananchi.
Lawena Nsonda, baba mzazi, baba kutoka Makongolosi, kipiga dua zake huko katika nafasi kama hii ya Bernard Morrison alikutana na mkono ule, akaambiwa angaika na bawa hilo, kaambiwa Morrison angaika na kipapatio hicho kama utaweza, lakini kilimshinda akaenda chini Bernard Morrison. Sasa wanatenga mpira wananchi katika eneo zuri, na pengine naweza kushuhudia imeanzishwa fupi kwa Bernard Morrison. Haya, narudishwa ule mpira chini kwa Djigui Diarra na Mishwa Mawia, inapitishwa kwa Jezi Ducapel Moloko, lakini Victor Sochima unakuwa kwanza kufika na kuanzisha na mpira ule. Emmanuel kinaambiwa umeguswa ukiwa tayari umetoka, unarushwa kwenda lango, kiuliza muda. Nasreddine Nabi. Ni wananchi ambao wanakwenda katika hatua ya nusu fainali. History inaandikwa katika soka la Tanzania. Anapiga salute kwa kazi nzuri ambayo imefanywa na Yanga. Haijalishi wanakwenda mbele kwa namna gani, hakuna bao, lakini ushindi wa ugenini unawapa nafasi ya wao kwenda nusu fainali. Ni Marumo Gallants ambao wako mbele yao. Kuna dakika zingine 180 za kuandika historia kubwa zaidi ambayo inawezekana kama wataweza kufanya hivyo.